Fungua tuone.
Watu wakitaka kufanyiwa kafara wanakuwa hivi, wanafanyiwa hivi.
Wewe mzee uamke uende kuona hiyo ni nini?
Mzee anajua ni nini inafanyika.
Anajua.
Haya, mzee anajua. Haya.
Kwani nini wamefunga?
Wacha tu.
Huko.
Eh.
Si mimi, wacha kwanza, wacha kwanza, wacha kwanza.
Msipigane, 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 msipigane.
Shida yako ni nini? Wacha kwanza.
Msipigane, msipigane, msipigane. Vile nilisema vizuri, kuna surprise ambayo sasa nataka kukuletea hapa. Nataka kuletea watu waone. Sawa. Harigiding. Ah, usistuke.
Nini?
Wacha kustuka, wacha kustuka, usistuke.
Nini unashtuka hivyo sana? Nini unashtuka sana?
Usistuke. Hizi ni vitu
Daktari ni nani?
Nini?
Hii ni nini?
huyu
Anaona ni kitu inapumua, ni kama ni mtu.
Huyu ni kama binadamu jamani.
nilisema kuna kitu naleta.
Huyu nani tena?
Huyu ni binadamu.
Yupi nani?
Unaamini bwanako?
Bwanangu namwamini.
Unaamini sana? Kwa mambo zote unamwamini. Nikuulize wewe na bwana, nani alitangulia mwingine kupeleka mtu kwa mganga?
Si ni mimi ndio nilimpeleka kule hivyo ndio tuweze kwanza.
Daktari huyu ni nani?
Nataka wewe amfungulie.
Na huyu mbona ananyamaza ni kama anajua kenye kinaendelea?
Unamjua?
Nani?
Huyu, unamjua huyu? Unamjua?
Usimjui mimi.
Ah, sawa, kama umjui ni sawa. Nenda.
Daktari, wewe unamjua?
Eh? Mimi namjua. Ndio maana najua, ndio maana nataka kupea huyu ruhusa.
Na unajua mwenye amefanya hivi? Huyu ako hai ama amekufa?
Ako hai huyo.
Haya.
Nakupea ruhusa, ndio.
Mbona mimi siwezi guza maiti.
Enda, mimi ndio nimekutuma.
Si maiti, ako hai.
Enda. Ako hai. Enda, enda. Muangalie.
Ai,
Usiogope, niko na wewe.
Wewe mbona usiende kwa wewe mbona nituma mimi?
Si nyinyi mnataka kwa uchawi? Si ndio mnataka kwa mganga? Sasa mimi nimekwambia.
Wewe basi nenda ufungue.
Nimesema wewe ndio uende.
So hizi ni vitu za uganga zimekuja.
Hizi ni vitu za uganga.
Okay.
Hizi ni makafara. Watu wakitaka kufanyiwa kafara wanakuwa hivi, wanafanyiwa hivi.
Fungua tuone. Wewe mzee uamke uende kuona hiyo ni nini?
Mzee anajua ni nini inafanyika.
Anajua.
Haya, mzee anajua. Haya.
Kwani nini wamefunga?
Wacha tu.
Mama. Mama.
Ah. Hariki nyamaza.
Mama. Mama, unafanya nini hapa?
Mm-mm.
Jesus Christ.
Usistuke, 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 usistuke.
Na hata bwana hajashtuka, that means anajua kenye
Hey.
Haezi stuka, yeye haezi stuka.
kinaendelea.
Mnatoa mpaka mtoto kafara hivi. Mnakula pesa yote mpaka mnatoa watoto wenu.
Usistuke.
Sasa unaona huyu mwanaume vitu anafanya?
Wacha kujifanya.
Daktari, nini nafanyika?
Muulize nani alimpeleka? Muulize ni nani alimpeleka penye yako.
Pretender.
Mama amenifunga, mama amenipeleka kwa nyumba iko na giza mami.
Nani?
Mama alikuwa anataka kunikuua mama.
Nani akupeleka huko?
Ni huyu, ni huyu, ni huyu.
Si mimi, wacha kwanza, wacha kwanza, wacha kwanza.
Msipigane, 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 msipigane.
Shida yako ni nini? Wacha kwanza.
Msipigane, msipigane, msipigane. Sawa, msipigane. Si ni bwana yako?
Unanitolea mtoto wangu kafara.
Nilikuuliza swali simple, nilikuuliza swali simple.
Unanitolea mtoto wangu kafara.
Nani alipeleka mwingine kwa mganga?
Sasa mimi ningefanyaje?
Yaani mnakula pesa ya watu mpaka mnatoa mtoto kafara.
Mtoto wangu unanipelekea kwa kafara.
Mimi naweza shinda mwenye nilipeleka ya kwanza. Mwenye uliua. Nilikwambia ukijimbia kaburi unaingia tu hapo. Ni hapo hapo. Kaburi ni hapo hapo. Usiwe wewe ulipelekanga mwingine. Nilikuuliza swali simple. Ni nani alifundisha mwingine kwenda kwa mganga?
So alikuwa anatoa mtoto kafara.
Yaani umpeleka mtoto wangu akatolewe kafara.
Yeah.
Sasa mimi ningefanyaje?
My first born.
Hivyo ndio inakuwa.
Hata nakuuliza ati mimi ningefanya, kwani ulikuja na huyu mtoto si mtoto wake amezaa kwa tumbo?
Mtoto wake? Mbona ukupeleka mamako ama ndugu zako?
Na bwana anajifanya.
Sasa ningepeleka nani? Mimi sina baba yangu, mimi sina mama yangu.
Sasa una ndugu?
Mimi sina mtu yoyote.
Wangu ndio uko na upeleke kafara.
Maajabu daktari.
Mambo inakuanga hivyo. Mambo inaenda tu inazunguka tu hivi. Nimekuuliza swali simple. Ni nani alipeleka mwingine kwa mganga? Nani alikuonyesha mganga? Wewe mzee.
Bibi yangu.
Yeye ndiye alikuonyesha mganga. Si ndio?
Si ndio?
Akakuonyesha barabara. Akakwambia ukifanya hivi utafika. Alafu nieleze ilikuwaje ndio ukafika ukampeleka kwa kafara? Nini ilifanyika?
Kenye ilifanyika?
Ndio ukampeleka.
Najua siwezi elezea hiyo sahihi.
Nimesema uongee. Nini ilifanyika?
Unajua nilikuwa nataka kutengeneza mali zangu.
Hey.
Ndio maana nilipeleka huyu kwa mganga.
Sasa wewe Usistuke. Si ulikuwa unataka mali. Ulikuwa unataka bwana akuwe na mali, si ndio? Nani alikupeleka kwa mganga? Yeye ndiye alikupeleka?
Hey.
Mbona ulimpeleka?
Hiyo vitu
Arigidin. Jikune, nataka ujikune. Nataka ujikune kabisa.
Yaani unchukua mtoto wangu ukapeleka kwa kafara. Kabisa kabisa ukipeleka mtoto wangu kwa kafara.
Bado, bado.
hata hana adabu.
Hata kama mimi ndio nikuonyesha, mtoto wangu.
Jikune, nataka ujikune, jikune.
Ngoja, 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 ngoja.
Jameni Daniel, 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 Daniel. We Daniel wa saa ngapi wewe? Yaani mimi nikakuonyesha njia lakini sasa wewe mwenyewe ndio wajua kuniliko. Mpaka unapeleka mtoto wangu kafara.
Na bado, na bado.
Sema bro, usiumie.
Yaani mnataka kuua hata mpaka mtoto.
Sema, ni nini ulikuwa umefanya?
Sema, nini ilifanyika?
Nilikuwa nataka kutengeneza mali zangu.
Mali zako.
Sasa utegeze mali na mtoto wangu.
Ulikuwa unataka kutengeneza mali ya mtoto.
Sasa hiyo kidogo tuko nayo sio ki. Hey.
Wewe acha niwekee mtoto hii kitu aongee.
Hey.
Nataka nikuwekee uongee, sawa?
Saidie, saidie.
Nataka nikuwekee uelezee watu.
Hey.
Nini ifikaje ndio babaka akupeleka? Nini ilifanyika?
Alikuja akaniambia alikuwa ameplan surprise na mom. Akaniambia niende na yeye.
Mimi nime surprise.
Akaniambia nimfuate, alafu venye tulifika kwa barabara akanipatia soda. Venye nilikunywa hiyo soda mimi nikazimia. Mimi nikiamka nikapata niko kwa nyumba hii na haina stima na watu ni wengi na wakaanza kunifunga na kamba.
Alafu
Ndio nimejipata huku hata sijui nimetokea aje.
yani hey. Alafu nini?
Anafanya nini daktari? Director.
Yaani mnatoa mpaka mtoto kafara.
Daktari huyu nini anaumia hapa nyuma? Kwani anatoka?
Sasa huyu mtoto wenu mrembo hivi mnatoa.
Saidia, saidia.
Nini unafanya bro ndugu?
Nasikia uchungu
Wapi?
Na usikie uchungu kabisa.
mpaka ndani ndani kabisa.
Kama
Unasikia uchungu ndani wapi?
waweza taka kutoa mtoto wangu kafara na usikie uchungu kabisa. Kama weza na usikie vizuri kabisa. Uchungu na usikie kabisa kabisa kama waweza taka kutoa mtoto wangu kweli kweli kabisa.
Unasikia uchungu wapi ndugu?
Mam, ninaogopa mam.
Ndani ndani kabisa.
Mam.
Au naambia kwa dudu anawashaanza kukutembelea.
Unasikia uchungu wapi?
Watembea.
Nasikia ndani kabisa, ndani.
Ndani wapi?
Lakini ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo tu.
Hey. Na fadhali daktari muongeze uchungu. Yaani ukamwa mtoto wangu kabisa kabisa wa kwanza umpeleke kafara. Daktari muongeze tafadhali. Hii leo nakubali.
Jikune kabisa, nataka jikune.
Nakubali kabisa na hisi hiyo uchungu kabisa.
Jikune.
Nakwambia kwanza msimamishe hicho kidude chake kisimame kabisa na hata kisiwe ilala. Asikie uchungu kabisa mwanaume kabisa.
Hata wewe ni mchawi na unasema mama.
Acha uchawi wangu lakini wachukua mtoto wangu apeleke kumtoa kafara.
Na bado.
Kwa nini ulimpeleka kwa mganga?
Hey. Mimi ulikuwa huko hivyo
Kwa nini ulimpeleka kwa mganga?
Bado nataka
nilikupeleka wewe.
Mnakula pesa ya watu mpaka mnachukua mtoto
jikune kabisa. Nataka ujikune.
Hey, mtoto mimi umeona nikipeleka mtoto wangu kwa mganga.
mnapeleka kafara. Ha? Sasa mtoto mrembo hivi mnataka kuua?
Hey, Mungu wangu jameni, jameni, nikosea wapi?
Ha?
Nilikosea wapi? Nilipata namna gani hii? Lakini huyu Dr. Ouma ndiye alileta hizi mambo zote hizi.
Daktari.
Daktari ungemaliza tu hata hawa watu.
Watu
Kwa wanatoa mtoto nini?
Hatuwangi shida sisi hatuwangi.
kitu nilisema mimi siuangi watu. Yes, mimi siuangi watu.
Mtu
Daktari ungemaliza tu hawa watu. Kama mtoto mrembo hivi wanakula pesa ya watu mpaka wanatoa mtoto.
auangi. They don't care. Huyu mama mwenyewe aliua mtoto wake mwingine.
Ha? Ha? Kwa nini anaua mtoto? Hukusikia hata uchungu ya kuzaa unataka
Usimwone ni mtu wa saa hii.
Uchungu inakuhusu nini?
kuua mtoto.
Alikuwa
Ha?
Daktari.
wako ama si ni uchungu ni wangu?
Ha?
Mimi ndo najaribu kwa natafuta.
Uweze sikia uchungu hata vile ulizaa unataka kuua mtoto.
Sawa, kila kitu yani you don't even.
Ha? Wewe ni mwanamke mgani?
Huyu ni mwanamume wa aina gani?
Mm. Na anajifanya ni pastor.
Daktari, unafaa ushughulikie hao watu, sawa?
Yes. Huyu mtu ananisumbua. Na nilisema vizuri, pastor wenye anasema uongo. Yeye na mwegeza nenda zimu.
Yaani huyu jamaa
Usipigane.
Usimpige, usimpige, usimpige.
Wewe.
Mami!
Harigidi.
Mom!
uniamua
Kwa mwendazimu na uende.
amfuata
Anafanya nini director?
Kwa mwendazimu, acha huyo mtu.
Mom! Mami! Mom!
What?
Mom! Mami!
Daktari, huyu mwanaume amekuwa aje?
Huyu mwanaume ameenda juu. Nilisema vizuri. Nataka mnisikize kama nawaona pale. Mapasta wengine wenye wanasema uongo hapo nje, wanadanganya watu.
Daktari shika.
Mapasta wenye wanadanganya watu hapo nje.
Wacha nikupigie in 1 minute.
Mapasta wanadanganya watu nje na wageuza wanakuwa mwenda wazimu. Huyo jamaa nimemgeuza na amekuwa mwenda wazimu na mimi nimefanya aende. Nimesema aende tu na aende tu hivyo. Sitaki tena mambo zake. Kama unajua wewe ni pastor na unadanganya hapo watu nje, na kama unajua unadanganywa na pastor yoyote, njoo kwangu, mimi nitakusaidia. Niko ready kukusaidia, niko ready kusimama na wewe. Nitakusaidia kwa everything. Juu hakuna najua. Nikishakuwa na Mungu wangu niende kwa madhabahu yangu nikuweke, nitakusaidia. Sawa. Sasa kama unajua wewe ni pastor, kazi yako ni kuomba watu pesa hapo nje, tafadhali jiondoe mapema. Kuja tujitokelezee kama tujakufikia ama niaje Rizy P?
Yeah.
Yes, ujitokeleze kama tujakufikia. Sasa huyo kama huyo pastor mmoja leo nimemnasa na ameenda kama yeye ni mwenda wazimu. Na umeona hadi leo tumepata pesa yenye pastor alikuwa ameiba. Na hiyo kanisa yake pia nimemaliza nguvu zake. Mimi sina mambo mingi ninayosema, mwanadada ako hapa tumeshamalizana naye, na kama tujamaliza, ningeomba tungempigia ule mwanadada simu tujue alifika aje. Yes, nijue alifika huko aje, nijue kama alifika sawa na amepata cheo ambaye nilisema anaenda kupewa manager, amemikuaje. Hiyo ndio kitu nataka tufanye.
It's okay, daktari.
Yes.
Okay.
Yeah. Kaa tu hapa, kaa tu hapa. Sasa unaweza mwambia watu waje vile kazi imekuwa kwa saizi vile ambayo tumemaliza.
Kenya naweza mwambia watu wenye wananisikiza vile naongea, watafute Daktari Ouma. Daktari amesaidia watu wengi. Nimeona amesaidia sister yangu akapata vitu zake yenye ilipotea pesa zake. Sasa hii hata nimebeba pesa hapa kwa bag nampelekea sister yangu. Nitamwekea kwa akaunti yake. Kila kitu nitamwekea kwa akaunti yake. Sasa wenye wako na shida nje watafute daktari watamsaidia. Hata wakiwa kina mapasta wenye wako na shida watafute daktari Dr. Ouma watamsaidia.
Na waambie watu wasipende madaktari ambayo mapasta ambayo wanadanganya watu hapo nje. Unaona vile mapasta wenye wanadanganya watu. Tafadhali ukue mwananifu sana na uangalie watu vizuri. Kuna watu wanadanganywa hapa nje, tafadhali msidanganywe hapo nje. Kama mimi niko ready kuwasaidia na nitasimama na nyinyi milele na milele. Sasa kwa saizi nitachukua simu yangu ama hata kama ni simu yako, kwanza tutatumia simu yako tumpigie dadako. Wewe mwenyewe utapigia dadako, utajua alifika aje huko penye yako na ilikuwaje. Sawa. So tutampigia tu simu, tutanunua credit mingi. Unajua huko mtu mwenye ako nje lazima ununue credit mingi kama unataka kumpigia, ama utampigia kwa WhatsApp. Utampigia kwa WhatsApp, kwa online, umpigie utampata. So director, wacha niangalie vile tutampigia, tunarudi tu hapo kwako.
Hello.
Hello.
Sasa sister.
Poa sana my dear.
Uko poa?
Yeah, niko poa, niambie.
Mi pia niko poa. Ulifika poa?
Nilifika poa. Nawe?
Mi pia niko poa. Nilienda huko daktari akanisaidia, nimepata pesa yako zote.
Ah, nice. Enjoy life. Daktari ako on top bwana. Wewe mimi amenisaidia penye amenifikisha hata usiwahi. Yaani usitake jua. Amenisaidia, nimepata mambo yangu, nimepata mambo mengi sana yamecome through man.
Oh.
Me, I'm so grateful and so happy for him. So like I think hata naweza mvisit any time from now. Sikia poa, yeah, sikia poa kiasi, then I will come to see him, but yeah, thank God for that guy.
Oh.
Yeah, daktari mtu wa maana sana kwa maisha yetu. So kama hata umesaidika uko pazuri.
Sasa Amenipea hata pesa zako niko nazo zote, nitakuwekea kwa akaunti yako. Alafu pia nitamwambia daktari nimeshukuru vile wametusaidia. Nimeona ni mtu mzuri sana, anasaidia watu.
Nashukuru pia mimi nitasema ya kwamba you take good care of yourself na kwa hizo ndo hata maybe nifanyie mambo mbili tatu.
Kusaidia na wewe.
Anakuambia sister.
Na ni daktari tu aliniambia nitarudi, so hata nini zangu zimecome through, nimeanza kuambiwa na wabosi wangu kwa ya kwamba nijipange kwenda.
Oh.
So hata hizo pesa zitanisaidia sana kushughulika hizo shughuli.
Oh.
Yeah, so nimeshukuru sana my dear.
Sasa ongea na daktari kidogo, umwambie asante.
Okay, mkono hapo.
Yes, mtoto wangu.
Ayo daktari.
Uko namna gani?
Mimi niko poa nawe.
Mimi pia niko salama.
Mzito wangu wewe.
Niliona kama hao watu walikupigia simu.
Wewe wamepiga, imagine. Imagine wananipanga sote nilikwambia. Ni ile furaha nimejaa mtu wangu wewe.
Wewe kitu fanye. Wewe mimi naomba mambo yako nishasafisha, nyota yako iko sawa. Mimi naona kama pesa naye anakuwekea tu jioni. Pesa anakuwekea tu saizi, anakuwekea pesa yako 800 na 500.
800 na
Hebu sikamu, hebu sikamu.
Anakuwekea already. Wewe unajua saizi wewe ni manager.
Unajua furaha niko nayo wewe.
Najua kuna furaha.
Obvious. Okay, nawashukuru daktari.
Sawa, uko na siku mwema.
You too.
Asante. Sasa namwambia watu mimi kama daktari Ouma, umeona vile mambo imekuwa, mimi nadili na watu vizuri.
Nani amefurahia?
Yes, unaona vile amefurahia.
Sana.
Juu ameona kama nimemfanyia vizuri, kazi imekuwa vizuri. Sasa mimi sina mambo. Yes, sasa wewe ndio unaweza niambia kila kitu tumeshaweka kwa maombi, kila kitu iko sawa. Wewe pia kwako kila kitu iko sawa.
Unajua kama si wewe angepata vitu zake. Nimeona umemsaidia. Mimi pia nimeshukuru sana. Nimeshukuru kabisa vile umetusaidia. Alafu mimi pia vile uliniambia kichukua wiki moja nitarudi. Nitarudi, najua nitakuwa sawa.
Utakuwa sawa.
Wednesday nitakutafuta.
Sawa sawa.
So Daktari, thank you so much for everything that you have done. You have done an amazing job and may God bless you. Siku zote unajua tunakushukuru na kwa sababu Mungu anakutumia kwa njia moja au nyingine ya kusaidia watu. Hiyo ni furaha yetu ya kila mtu. So ningependa kusema thank you, thank you, na tutachoka kukwambia asante, asante, asante kila mara, kila wakati.
Inabidi, inabidi, inabidi.
And guys, if you like the work of Daktari Ouma, tafadhali subscribe to our YouTube channel for more video coming. Na tutajua vile kila kitu kitakuwa. For now, bye bye.